Zinazokupiga vita. Sema tena, kuzikata ndimi za wachawi zinazokupiga vita. Sema tena, kuzikata ndimi za wachawi. Uko tayari kuzikata leo? Uko tayari kuzikata leo? Kila mtu anaye adui anayetesa maisha yake. Kama wewe hauna adui, hata Mungu ana adui. Roho Mtakatifu naye ana adui, anaitwa roho mchafu. Mungu ana adui na yeye. Adui wa Mungu ni shetani. Usiku wa leo tunataka tuzikate ndimi za wachawi zinazotembea na wewe kwenye maisha yako. Kabla hatujazikata ndimi za wachawi, nataka nikufundishe kwa ufupi sana. Sema amena. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Lazima kwanza utambue kwamba ulimi, ninaposema ndimi, ndimi ni wingi. Hebu sema ndimi ni wingi. Sema tena. Ongeza sauti. Maana upo kwenye kanisa la fyeka fyeka, kwa hiyo napenda sauti ya kiwango cha juu. Sema amen. Namjua baba yako sana. Haleluya. Kwa hiyo usije ukashangaa mbona huyu naye kama vile yeye, kwa sababu ninamfuatilia na ninaishi naye katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu aliopo nami niko pale pale. Sema amen. Kwa hiyo nataka nikwambie jambo moja ambayo itakuwa baraka kwako. Ndimi ni wingi, ulimi ni mmoja. Kwa hiyo wachawi wakiwa wengi tunaita ndimi, akiwa mmoja tunaita ulimi. Kwa hiyo yamkini wewe una mchawi mmoja anakutesa, kwa hiyo ni ulimi. Kama wako watatu ni ndimi. Kwa hiyo ndimi hizo lazima zikatwe kwa jina la Yesu. Lazima zikatwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Tuangalie kitabu kile cha 40, Zaburi 45 na ule mstari wa kwanza. Zaburi 45 na ule mstari wa kwanza. Zaburi 45 na ule mstari wa kwanza. Ulimi ni kalamu. Unaweza ukaandika mambo mazuri au mambo mabaya. Ukisoma kitabu cha Asante. Zaburi 45 na ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nasema niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Hebu sema mwandishi mstadi. Kumbe ulimi ni zaidi ya mtu aliyefuzu chuo. Ni ulimi unaoandika kwa ustadi. Anasema mimi nasema niliyomfanyizia mfalme, moyo wangu umefurika neno jema. Kumbe mtu moyo ukifurika neno jema ataandika mazuri kwa ulimi wake. Moyo ukifurika neno jema utaandika mazuri kwenye biashara yako. Moyo ukifurika neno jema utaandika mazuri kwenye ndoa yako. Moyo ukifurika neno jema utaandika mema kwa watoto wako. Lakini mtu akifurika moyoni mwake neno baya, atamwambia mtoto wake mbwa, atamwambia mtoto wake njiwa poli, atamwambia mtoto wake paka wa buruu, atamwambia mtoto wake kinyonga, bila kujua kwamba unapomwambia vile mwanao unampandia roho ya kinyonga. Na kama unavyojua kinyonga huwa anatembea taratibu taratibu. Umemwambia mwanao kinyonga, alafu unamtuma dukani, anaenda taratibu sana, taratibu sana. Umemtuma mwanao aende sokoni taratibu sana, anaosha vyombo taratibu. Kumbe ulimwambia kinyonga, ukamwandikia roho ya nini? Ya kinyonga. Kwa hiyo hiyo roho ya kinyonga uliitengeneza mwenyewe kwa ulimi wako, kwa sababu umefurika neno baya ndani ya moyo wako. Umemwambia mwanao njiwa poli, manake poli anakaa, njiwa poli anakaa polini, hataki kukaa na wanadamu. Leo unakuta mzazi analalamika, mwanangu amekuwa siku nyingi sana anitumii fedha, amenisahau. Kumbe ulimwambia njiwa poli, Alipopata kazi, alipomaliza masomo, hawezi kukukumbuka kwa sababu wewe mzazi ulikuwa unamwambia njiwa pori. Ni heri umchape mwanao viboko kuliko kumtamkia maneno mabaya. Ni heri umchape mwanao fimbo kuliko kumwambia maneno mabaya. Kama mzazi, chukua fimbo, ukimchapa mwanao mwambie uwe na tabia nzuri, uwe na akili, uwe na ufahamu, unapanda roho ndani yake za uzima. Haleluya. Sema amen. Lakini mzazi unamchapa huko unamwambia mbwa, paka, fisi, nyau, nguruwe pori. Lazima mtoto awe nguruwe pori. Lazima kabisa. Hawezi kukaa na wewe, atapotea mazima. Akimaliza shule utaona mshahara wake. Akipata kazi atakusahau kwa sababu ya kinywa chako mzazi, moyo wako umefurika neno baya. Angalia mtu huyu anasema, mimi moyo wangu umefurika neno jema, ninasema niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Alikuwa anaandika, mfalme uishi milele, mfalme uzidi kustawi, mfalme u mzuri, mfalme umeng'aa, mfalme umependeza, mfalme uzidi kuinuka. Anaandika mema kwa ulimi wake. Kumbe ulimi ni kalamu ya mwandishi stadi. Ukitumia ulimi wako vizuri, hakika utamwona Mungu akiangalisha maisha yako, akiyafanya maisha yako kuwa baraka. Mwambie mzazi mwenzako, mwambie mzazi, watoto wako umewapandia roho gani? Ni kwa maneno mabaya yaliyoandikwa kwenye ulimwengu wa roho kupitia ulimi wako, ili wakuletee mabaya. Kwa hiyo ukisema tusiwezi, wanakuja malaika wasio ambao hawawezi kukuletea matatizo. Wanakuja malaika wa magonjwa kukuletea mabaya. Wanakuja kufanya vita na wewe. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Zaburi 103 na ule mstari wa 20, Biblia inasema hivi. Zaburi 103 na ule mstari wa 20. Maandiko yanasema, muhimidini enyi malaika zake, enyi mnaolisikia sauti ya neno lake. Wanatendea kazi neno lake. Sema amen. Yaani lile neno unalolitamka linatendewa kazi na hawa malaika. Hawa malaika wapo wanasikiliza utaongea nini kwa siku. Katika saikolojia wanasema wanawake wanaongea maneno 20,000 kwa siku. Elfu ngapi? 20,000. Yaani kashaongea hapo takataka, pumba zote na mazuri humo humo. Yote 20,000 kwa siku. Lakini wanaume 6,000. Kwa sababu mwanamume haongei sana. Jipigie makofi mwanamume. Haleluya. Ulipewa mdomo mmoja ili uongee kidogo, sio uongee sana. Ulipewa macho mawili ili uone sana. Ulipewa masikio ili usikie sana. Ulipewa miguu ili utembee sana na ukimbie sana. Lakini mdomo ni mmoja ili uongee kidogo. Piga Yesu makofi, haleluya. Karababa riapasa kariapashaka. Leo ndimi zinakatwa. Leo ndimi zinakatwa. Kabla sijazikata ndimi, Nataka nitengeneze kwanza kinywa chako, nitengeneze kwanza ulimi wako, ili kitakacho kinywa chako kikawe sawa sawa. Kinywa kikishakaa sawa, ndipo Bwana akufanye kinywa chako kuwa kama upanga ukatao kuwili, kwa ajili ya kuangamiza maadui zako, kwa ajili ya kuangamiza watesi wako. Hauwezi ukaenda na kinywa butu, kwa sababu shetani ameshakifisha, ameshakiua kwa sababu ya maneno yako mwenyewe yasiyofaa. Moyo wako uanze kufurika kwa neno jema kwa jina la Yesu. Uanze kufurika kwa neno jema kwa jina la Yesu. Sema amen. Mtoto wako kama amefeli masomo, mtie moyo, mwambie leo umefeli, kesho utafaulu. Leo umefeli mwanangu, kesho utafaulu. Sio amefeli, amekosa, unamuongezea wewe ni kopo tu, hamna kitu humu kichwani. Kule Usukumani mtu kama namna tunasema libombonya. Sema amina. Yaani anasema adena masala ngono yo. Libombonya. Maana yake ana akili, ni kopo tu. Yaani mtoto wako anakuja amefaulu, Bwana asifiwe sana. Wewe unataka mtie moyo. Mwambie leo umefeli, kesho utafaulu. Ukimchapa fimbo kimya kimya, kama unajuaga uwezi kuchapa, fumba kinywa, fanya hivi. Chapa kimya kimya. Sema amen. Ukichapa huku unaongea, maandiko yanasema fimbo itamuokoa nafsi yake na nini? Na kuzimu. Lakini kinywa, ulimi, ukimtamkia mabaya, ndio kuzimu unaikaribisha kwake, matatizo unakaribisha kwake, tabu unaikaribisha kwake, mateso unakaribisha kwake. Leo nafsi ya mwanao uliyopeleka kuzimu tunataka tuikomboe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Roho yoyote iliyoingia kupitia ulimi wako leo ache ikombolewe kwa jina la Yesu. Sema amen ya kutosha. Sikiliza nikwambie. Sema nakuja. Sema nakuja. Unaenda wapi? Sema ninaenda kuna yale maneno niliyoyaongea mwenyewe yasiyofaa juu ya ndoa yangu. Pigia Yesu makofi. Tuangalie kitabu cha Methali 12. Methali 12. Methali 12 na ule mstari wa 18. Kuna jambo hapa nataka tulione. Methali 12 na ule mstari wa 18. Sema amina. Methali 12 na ule mstari wa 18. Tuona maandiko yanasema hivi mpaka 19. Kuna anenaye bila kufikiri ni kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu. Sema nakataa kuwa wa kitambo. Kuna anenaye bila kufikiri ni kama kuchoma kwa upanga. Unachoma kwa upanga ulimi unaponena bila kufikiri. Ni mzazi, umeolewa, una mume wako ndani, lakini unaanza kuichora miguu ya mume wako. Sema amina. Unaanza kusema huyu miguu ya mume wangu kama bata. Mume wangu huyu alivyokakaa, sijui kwa nini nimeolewa na mwanamume wa hivi. Kumbe ningeolewa na yule wa darasa la 7. Kumbe ningeolewa na yule wa chuo kikuu. Unaanza kuangalia macho yake alivyokakaa, unaleta majini na matatizo kwenye ndoa yako. Biblia inasema mnapokuwa kitandani tafakarini na kutulia, muwe na hofu vitandani mwenu, wala msitende dhambi. Wewe unaanza kutafakari mabaya juu ya mkeo, unaanza kutafakari mabaya juu ya mmeo, unatafakari mabaya, unajichoma kwa upanga, unachoma ndoa yako kwa upanga mwenyewe. Funga kinywa, nyamaza kimya. Kama una la kusema, tafakari Zaburi, imba tenzi za rohoni. Roho wa Bwana atashuka kwenye kitanda chako, kitakuwa baraka, kitakuwa mema, kitakuwa shangwe. Haleluya. Unaponena bila kufikiri, unajichoma kwa upanga. Sasa wewe unakuja, wewe mchungaji, ndoa yangu haina matatizo. Kumbe wewe ndio umekaribisha matatizo kwa ulimi wako. Umechoma upanga mwenyewe kwa ulimi wako. Umeanza kumuona mume wako hafai, unamshusha thamani kwa ulimi wako. Unaichoma kwa upanga ndoa yako mwenyewe. Unatakiwa uitengeneze ndoa yako mwenyewe.
Maandiko yanasema hivi, ulimi wa mwenye haki ni afya. Umba afya kwenye biashara yako, umba afya kwenye kazi yako, umba afya kwa mmeo, umba afya kwa mkeo, umba afya kwa watoto wako, umba afya kwenye familia yako, umba afya kwenye masomo yako. Unapoumba kinaumbika. Pokea neema ya kuumbika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kataa, kataa kuumba vitu visivyofaa. Kataa kabisa mambo yasiyofaa, yakatae kupitia ulimi wako. Ni wa kitambo tu. Yaani kupitia ulimi wako kuna mtu leo anapona hapa. Kuna mtu leo anafunguliwa ulimi. Kuna mtu leo ulimi uliopewa wa nyoka unakuachia. Ulimi wa nge unakuachia. Unasema mtumishi nge ana ulimi, anao. Sema amina. Sema fire. Sema fire. Kila ulimi uliopewa leo wa kishetani ili unene maneno ya kuzimu, tunaung'oa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kumbe ulimi unaweza ukabadilishiwa ukapewa ulimi wa kiumbe kingine, ukapewa ulimi wa mamba, ukapewa ulimi wa kobe, ukapewa ulimi wa chui. Ukiongea tu vitu vinakimbia, kwa sababu umepewa ulimi ambao sio wa kwako. Unanena hovyo hovyo, unajichoma kwa upanga mwenyewe. Lakini leo ninayo habari njema kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maneno yote uliyoyaandika kwa ulimi wako tutayafuta kwa damu ya mwanakondoo. Tutayafuta kwa damu ya mwanakondoo na yatafutwa kabisa. Alafu tutaagiza ulimi wako uwe afya. Utakachokitamka kitokee, utakachokisema kitokee. Ukitabiri juu ya mmeo iwe. Mwambie mwenzako usitafute nabii. Nabii ni mimi mwenyewe. Sema nabii ni mimi mwenyewe. Sikiliza, ulimi wa mwenye haki ni afya. Ukisema biashara yangu iwe na afya, inakuwa. Kama Mungu wako ni Mungu wa kusema sema, je wewe? Na wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu ni Mungu wa kusema sema. Na wewe umeumbwa kwa mfano wa nani? Mungu akasema iwe hiki ikawa. Iwe hiki ikawa. Mwanzo 1:3 Mungu akasema. Mwanzo 1:6 Mungu akasema. Mwanzo 1:9 Mungu akasema. Mwanzo 1:14 Mungu akasema. Mwanzo 1:16 Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Pigia Yesu makofi ya ushindi, haleluya. Mungu ni wa kusema sema. Mwanzo 1:26 Mungu akafanyaje? Akasema. 1:39, 30, sema amina. Akatoka kwenye kusema akaona kuwa kile alichokifanya ni chema. Kumbe unatakiwa useme seme mema ili uyaone yametokea kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye afya, kwa watoto wako. Hata kama ukisema leo, sema amina. Kama haijatokea leo itatokea kesho kutwa. Kama haijatokea kesho kutwa itatokea wiki ijayo. Na kutangazia, endelea kusema sema, sema kwa ujasiri, sema kwa nguvu zote. Wewe sema nitafanikiwa, wewe sema nitaolewa, wewe sema nitazaa, wewe sema, na asiwepo mtu kukuzuia kusema. Sema sema, itatokea katika jina la Yesu. Itakuwa, itakuwa. Mungu anaviona vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo. Ulimi wako tamka, uwe afya kwenye ndoa yako, uwe afya kwenye kazi yako, sio unaanza kulialia ovyo. Sema amina. Hii maisha magumu magumu yatakaa magumu kweli. Ukiona maisha magumu kaza, sema nakataa maisha magumu. Sema sijaumbiwa hayo mimi. Sema amina. Haleluya. Natabiri juu yako. Natabiri juu yako. Natabiri juu yako. Natabiri juu yako. Hautakula mlo moja, utakula milo yote mitatu. Natabiri juu yako. Nasema natabiri juu yako. Sema amen. Sema amen. Natabiri juu yako. Utakuwa kichwa wala si mkia. Utakuwa juu wala si chini. Natabiri juu yako. Ninasema sema kwa ajili yako. Ninasema sema kwa ajili yako. Ninasema sema kwa ajili yako. Vipawa vyako viongezeke.
Huduma yako iongezeke. Ninatabiri juu ya Mosimu, iende mataifa yote, iende ulimwengu wote, iguse ulimwengu wote. Natabiri juu ya Mosimu, ile miguu iliyoko duniani ambayo Mungu ameiweka duniani, ivae Mosimu sasa, ianze kutembea kwa miguu ya Bwana, kuyaendea mataifa yote, kuendea ulimwengu wote, kuendea vijiji vyote, kuiendea dunia yote. Miguu ya Bwana ipo kwa ajili ya kuimarisha hatua za Mosimu. Hatua za Mosimu ziimarishwe kwa jina la Yesu. Nimetamka na imekuwa. Piga Yesu makofi ya ushindi. Haleluya. Naomba ukae. Kuna wale ambao ukitamka wanasogeza pua, wanasogeza miguu, kuzuia, kupinga. Sasa hao wakishindana ulimi wa mwenye haki na ulimi ambao ni afya, huwa tunasema mtaona lakini hamtakula. Mtaona wakati Mosimu inapanda mandege kwenda ulimwengu, hamtaingia. Mtakuwa mnasema amepanda ndege gani? Naona Pastor Mosi na watenda kazi kadhaa wamekwea pipa, wanaenda Uholanzi, wanaenda Uholanzi, wanaenda Uholanzi, wanaenda Ubelgiji, wanaenda Dubai. Ndege gani hiyo? Mbona naona ndege ndege? Wanaona lakini hawaingii, wanaona lakini hawaingii. Natabiri juu yako kwa jina la Yesu, waliosema utanunua gari wataliona gari lako na watasema ni gari jeusi, lakini hawataingia. Watasema ni gari jeupe, lakini hawataingia. Waliosema utajenga, natamka utajenga, natamka utajenga. Wataiona nyumba yako, lakini hawataingia, hawataingia. Wataona nyumba, watasema nyumba hii ni ya msozi, lakini hawataingia, lakini hawataingia. Waliosema kula yako ni ya ovyo, wataona nyama unabadilisha, wataona nyama unabadilisha, lakini hawatakula huo msosi. Piga Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Mshike mwenzako mkono, mwambie imekuwa kwako, mwambie imekuwa kwako, mwambie imekuwa kwako. Sema amen. Naomba ukae kidogo. Aya. Sema sisi ndio wale tunaotawala na Yesu Kristo. Sema tena. Ehe. Ndio. Anayesogeza pua ili atawale maisha yako atapinduliwa kwa jina la Yesu. Atapinduliwa kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu iwe juu yao katika jina la Yesu. Sisi ndio wale tunaotawala na Yesu Kristo. Ukifuatilia kazi tawala, ukifuatilia biashara tawala, ukifuatilia ndoa tawala, ukifuatilia uchumi tawala, maana tunatawala na Yesu Kristo. Popote pale upo kumwakilisha Yesu Kristo. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Sisi ndio wale. Luka juu sema sisi ndio wale tunaotawala na Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi ya ushindi. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Sema amen. Yaani hapa Mosimu usione hivi, sema amen. Hapa ni wengi sana wanakuja kama nyuki. Sema amina. Nao nyuki kung'ata adui, nyuki wanakuja kama nini? Kung'ata adui, na asali inabaki huko. Asali inajenga mega church. Asali inajenga mega church. Lakini adui akija ni kumng'ata. Sema amen. Piga makofi ya ushindi katika jina la Yesu. Kuna mtu anaongezeka leo. Kuna mtu anaongezeka leo. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Sema amen. Kwa nini nakwambia usitafute nabii? Sema amina. Nabii ni wewe mwenyewe. Maana Mungu amekuwa nawe ni wa thamani sana. Shida yako wewe unajidharau. Shida yako wewe unajidharau. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unapewa kinywa cha Yesu, Macho ya Yesu, mikono ya Yesu, miguu ya Yesu. Ukitembea namna hii, unatawala pamoja naye, unamiliki pamoja naye, unatisha pamoja naye, unastawi pamoja naye, unamiliki pamoja naye, kwa sababu yumo ndani yako na wewe umo ndani yake. Mshike mwenzako mkono, mwambie ukinitisha na kutisha. Sema amina. Sema fire. Hallelujah. Ay, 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 ay. Nakutisha. Nakutisha. Ukinitisha na kutisha. Kutisha. Sema amina. Tusitishane. Mimi niko ndani anayetisha zaidi. Sema amen. Hicho kitu kiwe kwako katika jina la Yesu. Sema amen. Mabishopu wangu mko hapo. Anayekutisha mtishe. Sema amina. Watisho zaidi katika jina la Yesu. Angalia kitabu kile cha Isaya. Isaya 57 na ule mstari wa 10. Isaya 57, sema amen. Na ule mstari wa 19. Wewe Mungu amekuheshimisha sana. Ni wewe tu unajidharau. Wewe tu unajidharau. Umeheshimishwa sana. Sema amen. Anza kutabiria maisha yako. Anza kutabiria watoto wako. Soma hapo. Mtu atusomee kwa sauti kubwa.
Mimi nayaumba matunda ya midomo.
Yeah. Nani anaambiwa? Anaambiwa mwingine au wewe? Sema mimi nayaumba matunda ya midomo. Ehe, kwake yeye aliye mbali na kwake aliye karibu. Anayaumba kwa aliye mbali, akimuumbia kufa na kufa, akimuumbia uishi anaishi, akiumba biashara pona inapona, akiumba je watoto uishi wanaishi, adui kufa na kufa. Kwake aliye mbali na aliye karibu, tunaumba kwa jina la Yesu. Kumbe sisi ni waumbaji, tumepewa kinywa cha kuumba, ila tuandike mazuri kupitia ulimi wetu. Ni sawa unaumizwa sana kwenye moyo, unajeruhika sana, lakini achilia. Kaa na uchungu wako, lakini jua lisizame. Likizama tu imekula kwako. Sema amen. Yesu anasema hasira yako ikae mwisho, jua lisizame. Kama mtu kakasirisha kuanzia asubuhi, jua likizama tu Yesu anatoka moyoni, anaingia kibwengo. Hasira yako inatakiwa itoke. Hasira ikitoka sasa, Mungu anataka aumbe kupitia kinywa chako. Kupitia kinywa chako umba biashara yako. Kupitia kinywa chako umba kazi yako. Wewe ni muumbaji, na leo ninaumba kwa ajili yako. Leo tunaumba baraka kwenye anga hili. Tunaumba maelfu kwenye anga hili. Tunaumba ushindi kwa jina la Yesu. Ninakuumbia baraka kwa jina la Yesu. Mimi nayaumba matunda ya midomo. Sema mimi. Amesema nabii, amesema mtume, amesema mchungaji, amesema mwinjilisti. Ni mtu aliye ndani ya Kristo, aliyeokoka, yani aliyesafishwa kwa damu ya mwanakondoo. Kama umesafishwa kwa damu ya mwanakondoo na imani unayo, utakachokiumba kitaumbika, utakachokiandika kwa ulimi kitaandikwa, na itakuwa kwako kama ulivyoumba katika jina la Yesu. Acha kuumba mabaya kwa ulimi wako. Shetani anakudanganya utumie ulimi wako kwa uharibifu. Ukiutumia kwa uharibifu unapokea matatizo kwa haraka sana. Sasa leo geuza kwa jina la Yesu. Anza kuumba mema kwa jina la Yesu, ili yale mema uweze kuyapata tena na tena. Amen. Amen. Kinywa chako kitakaswe kwa jina la Yesu. Kinywa chako kikombolewe kwa jina la Yesu. Utaona kwenye Methali anasema, Methali 18:20, tumbo la mtu litajazwa matunda ya midomo yake. Amen. Litashibishwa mazao ya kinywa chake. Tumbo linajazwa, sema tumbo linafanyaje? Kuna matunda yaliyooza na yaliyoiva. Matunda mazuri yanaumbwa kwa midomo yako, yanaumbwa kwa ulimi wako. Unaumba matunda ya funza, matunda ya kinyaa. Umba matunda mazuri, umba matunda mazuri, umba matunda mazuri ya ndoa yako. Tumia kinywa chako, lile tumbo la biashara lijae mema, lile tumbo la kazi lijae mema, lile tumbo la ndoa yako lijae mema.
Kila kitu kina tumbo, ila liumbie mema, likishajaa linaanza kuzaa mafanikio, linaanza kuzaa mema, linaanza kuzaa ustawi, linaanza kuzaa ushindi. Na kutangazia kwa jina la Yesu, hayo mema yazaliwe kwa jina la Yesu, yazaliwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna mtu ananielewa hapa? Ukiendelea kushuka chini pale 21 anasema ulimi, mauti na uzima upo katika uwezo wa ulimi. Wanaopenda watakula. Ukipenda mauti utakula mauti. Ukipenda uzima utakula uzima. Ukipenda matunda yaliyooza utayala yaliyooza. Ila unachoongea, unachokitamka kikiwa chema, utakula uzima mafanikio. Utakula uzima mafanikio. Maandiko yanasema kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kula mema ya nchi kwa jina la Yesu. Kula mema ya nchi kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako lazima ule mema ya nchi. Sema amen. Sema fire. Kuna mtu hapa anapona. Kuna mtu anafunguliwa. Kuna mtu anaokolewa hapa. Sema amina. Sema amen ya kutosha. Biblia inasema hivi. Unapenda niseme? Bwana asifiwe sana. Yaani kwamba eti mauti haiko Mbagala. Sema amen. Mauti haiko Mbagala. Iko kwenye mwambie mwenzako huu. Kanawasha msitu aka. Aka kanaweza kukujengea gorofa aka. Aka. Ukijua ukatumia kaulimi kanaweza kujenga gorofa la kwako. Ukijua ukatumia vizuri kanaweza kukupa ndoa ukavaa shela aka. Aka. Utavaa nini? Shela kupitia ulimi wako ukiutumia vizuri. Ukiutumia vizuri kuandika andika, katafungua milango kutoka nchi za nje ya kujie. Sema amina. Ukimuuliza Bishop Amos, sema amen. Baba yetu, sema amina. Kwamba aliendaje endaje mataifa. Hizi bendera unazoziona hapa sio kwamba zimewekwa kama pambo. Sema amina. Hizi bendera unazoziona hapa sio zimewekwa kama pambo. Amekanyaga mataifa haya. Sasa ukimuuliza alipataje, amepambana mikesha sana. Sema amina. Kuanzia kule Morogoro, sema amen. Uta kwenye mkesha ananena tu, sema amina. Na yaendea mataifa. Na yaendea mataifa. Na yaendea mataifa. Kama chizi, lakini ndivyo ananena huko, anaamini. Anaumba kwa ulimi wake. Anaumba kwa ulimi wake. Sema amen. Mwaka ukakatika wa kwanza hajapata, wa pili ukakatika hajapata, lakini anaamini nitaendea mataifa. Leo nayaona haya hapa mataifa. Kakanyaga yote mataifa haya. Yote kakanyaga haya mataifa. Kwa kutamka tu, kwa kunena tu na kuyaamini yale yote. Hata wewe ukianza kutamka na kunena na kuamini, itakuwa kwa jina la Yesu. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Kwa sababu upo kwenye kanisa ambalo linahudumia ulimwengu, linahudumia mataifa. Sema amen. Uende kimataifa kwa jina la Yesu. Uende kimataifa kwa jina la Yesu. Sema amina. Ungesimama uruka juu, sema naenda kimataifa. Unajua, sema amina. Sisi watu tunatabiri kwa matendo. Sema amen. Tunatabiri kwa matendo. Roho wa Mungu ananiambia upande kwenye kiti chako hapo nikutamkie. Panda juu kwenye kiti hapo haraka. Sema kwa jina la Yesu, kama ninavyopanda juu ndivyo niwe juu kimafanikio, kiuchumi, kibiashara, niwe juu kihuduma, niendee mataifa. Sema naendea mataifa. Sema naendea mataifa. Imeandikwa, nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Maana mkia umeangalia chini, sitaki kuwa chini. Mimi ni wa juu kwa tendo ila imani. Kama mbingu zilivyo juu, ninaandika leo kwa ulimi wangu, niwe juu, niwe juu, niwe juu. Aliye juu yangu ni Ninamshusha chini, kwa maana imeandikwa, Bwana atamseta shetani upesi chini ya miguu yenu. Ninawaseta chini ya miguu. Haya, wakanyage, wasete chini ya miguu, kanyaga, washushe, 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 washushe walio juu yako. Karababa riapasaka riabashaka riapasaka riapa riapashaka riapa riapashaka. Mshushe yule mchawi, mshushe yule bilikizee, mshushe yule kibwengo, mshushe yule adui. Wasete chini ya miguu, wasete chini ya miguu, wasete chini ya miguu, wasete chini ya miguu, wakanyage kanyage, wakanyage kanyage, wakanyage kanyage. Waliokuwa juu yako ninawashusha, waliopanda juu yako kwa irizi ninawashusha, waliopanda juu yako ninawashusha kwa jina la Yesu Kristo. Na waseta chini ya miguu, hawatainuka. Ninawaseta chini ya miguu, hawatainuka. Wawe chini siku zote, wawe chini siku zote, wawe chini siku zote. Ninawaseta chini ya miguu katika jina la Yesu. Ninawaseta chini ya miguu katika jina la Yesu. Ninawaseta chini ya miguu, ninawaseta leo, ninawaseta leo, ninawaseta leo kwa jina la Yesu. Sema fire ya. Luka juu, sema sisi ndio wale tunaotawala na Yesu Kristo. Inakuwa kwako. Kaa kidogo, kaa kidogo. Unayelala kwenye mkesha huu, wewe una kibwengo, sio bure, sio bure kabisa. Mkesha kama unalala, unasinzia, umetupiwa pepo la kutokuwa na furaha. Hata kwenye furaha ya Bwana nguvu zetu, hilo pepo halitaki ufurahi, lakini litachomoka kwa jina la Yesu. Litachomoka kwa jina la Yesu. Leo litakuachia kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako, kushindwa sio kwamba Mungu akuacha. Anakwambia kesho, kesho kutwa, ila yuko na wewe. Sema amina. Anakutengenezea mazingira fulani ili uje kuwa mwalimu wa walimu. Sema amina. Wewe endelea kukaa ndani ya Yesu, endelea kukaa ndani ya wokovu, endelea kukaa ndani ya mosimu. Mungu anakuambia hivi, sio leo, kesho. Sema amina. Ukiwa na duka kubwa la jumla jumla, sema amina. Atakuja mtu mwenye matatizo, atamwambia na mimi nilipitia hii shida, ila nikamlingana na Bwana na Bwana akanisaidia. Leo nina duka la jumla jumla. Unakuwa mwalimu wa walimu wengine. Kila jambo inaletwa kwa kusudi. Mungu anaileta kwenye makusudi ili kukutengenezea misuli ya imani. Pokea misuli katika jina la Yesu. Tumisha misuli yako leo. Amen. Mungu anapokurudisha nyuma, sema amina. Wewe ni mshale wa Bwana. Unajua wewe ni mshale wa Mungu. Sema mimi ni mshale. Sema amen. Mimi ni. Ukisoma kitabu kile cha Isaya 49 na ule mstari wa pili, anasema akifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, butu ama mkali, mkali. Sema amina. Hapo naona aweki, haina ila kuweka hapo. Sema amina. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Anakifanya kuwa upanga nini? Mkali. Kuwa upanga mkali. Maana yake ukiwa unaomba, kinywa chako kinaenda kama upanga mkali. Unamtafuta aliyejificha kwenye makorido, unamtafuta aliyejificha kuzimu, upanga unaenda unakatakata. Kinywa chako Mungu anakigeuza kinakuwa nini? Upanga mkali. Alafu ukishuka hapo anasema ananifanya kuwa mshale uliosuguliwa. Butu ama uliosuguliwa, ulionolewa ama butu. Wewe ni mshale uliosuguliwa. Katika uvuli wake amekuficha, katika podo lake amekustiri. Sema amen. Kwa hiyo Mungu anakufanya kuwa mshale uliofanyaje? Uliosuguliwa. Na kama unajua ukiwa mshale wa Bwana lazima uwekwe kwenye upinde. Sema amen. Ukishawekwa kwenye upinde, ili kukuachia lazima urudi nyuma. Lazima Mungu akuvute nyuma. Na ukiwa unarudishwa nyuma, adui anacheka. Anasema huyo anashuka, anarudi nyuma.
Asijue upo kwenye upinde wa Bwana na Mungu amekushikilia kwa nguvu zake. Anatafuta target ya adui zako, wanaokusomea, wanaokucheka, kwa maana wewe ni mshale wa Bwana. Akiwa anarudisha nyuma, anakusugua, anakunoa. Akija kukuachilia, hautaenda kawaida, utaenda kwa kasi kubwa. Ukiachiliwa utachomoka kwa kasi kubwa kama mshale. Leo Bwana akuachilie kama mshale, uende kwa kasi kubwa kwenye biashara yako, uende kwa kasi kubwa kwenye huduma yako, uende kwa kasi kubwa kwa watoto wako. Akuachilie kwa kasi kubwa, asiwepo kukushikilia, asiwepo kurudisha nyuma. Chomoka kwenye upinde wa Bwana. Leo unaachiliwa kwa jina la Yesu. Leo tumekuja kutabiri, leo tumekuja kutabiri, leo tumekuja kutabiri. Upo kwenye upinde wa Bwana na Bwana alikuwa anakunoa, na wewe ni mshale wa Bwana. Bwana leo anakuachilia kama mshale. Aliye mbele yako atachomwa na mshale, hatainuka milele. Atachomwa na mshale, hatainuka milele. Kufa na atakufa kwa jina la Yesu. Ay. Luka luka juu, luka luka juu. Rapasakariapashaka. Sema mimi ni mshale. Piga makofi, ameingia kamanda mwingine wa Bwana. Haleluya. Leo unaachiliwa kwenye mshale. Unaachiliwa kwenye mshale. Leo huduma zetu Bwana amezinoa, zipo kwenye upinde wake. Atauvuta ule upinde. Tulipokuwa tunarudishwa nyuma, adui anacheka. Kumbe Bwana tupo kwenye upinde wa Bwana. Na Bwana anatunoa. Na Bwana anatunoa, anatusugua kama mshale wake. Anavyotuachia kwenye upinde, adui aliyesimama mbele lazima anguke kwa jina la Yesu. Lazima achomwe kwa jina la Yesu. Lazima apotee kwa jina la Yesu. Sema fire. Kule sisi kwetu Usukumani, sema amen. Kuna kondoo zinapiganaga ngumi. Sema mimi ni kondoo wa Bwana. Ukimwona kondoo anarudi nyuma vitani, sio kwamba anakukimbia, unajidanganya. Kimbia haraka sana. Kondoo kule vitani anarudi nyuma hivi. Sema amen. Ng'ombe yuko pale anarudi nyuma. Adui anasema ananikimbia, ananitoroka, ananiacha. Kumbe kurudi nyuma kwa kondoo, anajikusanyia nguvu, anajikusanyia nguvu, anajikusanyia maombi, anavaa silaha za Bwana, anavaa upanga wa vita, anavaa mwali wa moto, anavaa kinywa cha Bwana, anavaa lungu la vita. Kurudi nyuma kwa kondoo sio kwamba nakukimbia, ni Bwana anamrudisha nyuma kondoo. Leo umekuja kama kondoo kujikusanyia nguvu za Bwana. Kondoo anaporudi nyuma, akishajaa nguvu za kutosha, sasa akavuta hewa ya kutosha, akabeba waladi ya kutosha, anaenda hivi. Sema fire! Sema fire! Piga adui yako kama kondoo wa Bwana. Usiku wa leo ni usiku wa kujikusanyia nguvu kama kondoo wa Bwana, na kuwajeruhi maadui zako na kuangamiza maadui zako waliokudhoofisha na kukucheka na kukupakazia mabaya. Leo acha wateketee, leo acha waanguke. Mpe Yesu makofi ya ushindi. Sema amen. Uko tayari kwa vita? Uko tayari kwa vita? Sema kuzikata ndimi za wachawi. Leo nazikata ndimi zao. Ziko ndimi zimekaa zinashindana na wewe, hazitaki ushike, hazitaki upate. Kuna mtu yani usiku halali anasema fulani afilisike, fulani asifanikiwe. Kuna ulimi unatembea na wewe. Muulize Nabii Isaya, liulimi tu la majirani zake lilienda mbele za Mungu likamwambia hatakiwi kumuona Mungu huyo. Sema amina. Ulimi, sema ulimi. Alikuwa tu anakaa na watu wenye midomo michafu, kukaa nao tu, sio kwamba alikuwa anakula nao, alikuwa tu anakaa. Yaani amepanga kwenye kamtaa ambapo waimba vigodoro wako pale. Sema amen.
Waimba taarabu wako pale, midomo michafu ikamnajisi, vibwengo vimejaa vya kutosha pale. Midomo ya wachawi ikaenda naye mbele za Bwana, ikamwambia Isaya, una mdomo mchafu, huwezi ukamwimbia Mungu, unazuiliwa na mdomo mchafu. Kuna mdomo mchafu unakuzuia usimwone Mungu. Kuna mdomo mchafu unatembea na wewe, unasema usifanikiwe, usimwone Mungu kwenye huduma yako. Lakini kupitia leo neema hii iliyoko hapa kwa watumishi wa Mungu, kwa mabishopu wa Bwana, kila mdomo mchafu utakatwa, kila ulimi mbaya utakatwa, utakatwa, nawe utamwona Bwana kwa jina la Yesu. Kumbe unaweza ukatembea na mdomo wa mchawi kwenye biashara yako. Unaweza ukatembea na mdomo wa mchawi, sema amen. Safarini unasafiri na limdomo linakufuatilia kwa nyuma, liulimi la kichawi, ndimi za kichawi zinakuandikia mabaya, hazitaki wewe ushinde, zinakupiga vita. Safari yake iwe safari ya matatizo. Lakini Mungu wetu leo anataka tuzikate ndimi zao, tukate midomo yao. Kila mtu akate mdomo wa mchawi wake, akate mdomo wa adui yake unaonena mabaya kwa ajili yake, ili usiinuke, ili usiwe kichwa, ili usiwe juu. Huo mdomo leo ukatwe kwa jina la Yesu. Mungu akuachilie kwa jina la Yesu, kama mshale wake ukashinde tena na tena. Haleluya. Mshike mwenzako mkono, mwambie acha kuzubaa. Ni siku ya kukata midomo ya wachawi. Ni siku ya kukata midomo ya wachawi. Ni siku ya kukata ndimi za wachawi. Sema amen. Kuna nguvu ya Mungu inapita. Kuna nguvu ya Mungu inapita. Kuna moto wa Mungu unapita kabisa. Mungu anatembea kwa ajili yako. Mtu mmoja tusomee Yeremia 18:18. Yeremia 18:18. Soma kwa sauti kubwa. Leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo. Leo ni leo. Sema amen. Tusomee kwa sauti kubwa, mtu wa Mungu hapo. Kwa sauti kubwa, Yeremia 18:18.
Haleluya.
Soma mpaka 20. Sema amina.
Amen.
Ukishajua tu Yeremia alikuwa sio mjinga. Sema amina. Alipogundua anapigwa kwa ndimi akaona arudishe makombola. Leo warudishie makombola yao.
Imeandikwa,
Ehe.
hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii.
Ndio. Ehe.
Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Mstari wa 19, niangalie ee Bwana, ukasikilize sauti ya wanaoshindana nami. Je, mabaya yalipwe badala ya mema? Maana wameichimbia nafsi yangu shimo. Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako, ili niseme mema kwa ajili yao, nikaigeuza ghadhabu yako isiwapate.
Ndio. Ehe. Endelea mstari unaofuata.
Mstari wa 21, kwa sababu hiyo uwatoe watoto wao waone njaa, uwatoe nguvu za upanga ziwapate, wake zao wafiwe na watoto wao, na kufiwa na waume zao, wanaume wao wauawe, na vijana wao wapigwe kwa upanga vitani.
Ehe. Ehe. Ndio. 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 Yes. Haleluya. Piga makofi kwa ushindi. Yeremia anagundua kuna watu wamekaa vikao kushindana naye kwa ndimi. Yaani mtu anaweza kukupiga ndimi pako ukakimbia mjini, ukakimbia Dar es Salaam, ukahama kabisa kwa ndimi za mchawi, kwa ndimi za mshirikina, kwa ndimi za waganga fulani wamejiweka kikao sehemu, wanakupiga ndimi paka unakimbia mjini, unaacha familia, unaacha watoto, unakimbia kabisa huyo, unaenda kule kijijini kabisa kule Tabora ndani ndani Sikongwe, unaenda kukaa kule. Nini? Umepigwa vita na mtu na nini? Na ndimi. Yeremia anasema njooni na tumpige Yeremia kwa ndimi. Alikuwa anawaona kwenye ulimwengu wa roho, anaona vikao vyao, wale wale aliokuwa anawaombea, wale wale aliokuwa anawabariki, wale wale aliokuwa anawapa msaada, wale wale aliokuwa anawapa fedha, wale wale aliokuwa anawasomesha.
Wanamwendea kwa mganga wa kienyeji, wanampiga kwa ndimi zake ili apotee kwenye huduma, apotee kwenye afya, apotee asitabiri, maana alikuwa ni nabii wa kutabiri, ataki afanikiwe Yeremia. Lakini Yeremia alivyoona akasema, hawa wanaoshindana na mimi leo nawarudishia kwa jina la Yesu, leo nawarudishia kwa jina la Yesu. Kuna mtu anashindana na wewe, lazima urudishe makombola. Yeremia anasema wafiwe na watoto wao. Yeremia anasema wapotee kabisa. Yeremia anasema leo aibike katika jina la Yesu. Ninakutangazia anayeshindana wewe, kata ulimi wake, kata ulimi wa magonjwa, kata ulimi wa laana, kata ulimi wa maskini, kata ulimi wa magonjwa, kata ulimi wa uharibifu. Kila ulimi, kila ulimi ninaukata kwa jina la Yesu. Aliyetumwa kushindana wewe, aliyetumwa kushindana na wewe kwa ulimi wake, lazima urudi kuzimu ule ulimi. Leo unadondokea kuzimu kwa jina la Yesu. Kuna ulimi unashindana na mwanamke, kuna ulimi unajua vizuri. Kuna mtu uko hapa, sema amen. Ujitamkiwa uwe mwembamba, uwe mwembamba kama sindano, na afya yako imekuwa ndivyo hivyo, ukafikiri ndivyo hivyo hivyo. Ulitamkiwa ukiwa unasikia uwe mwembamba kama sindano, unakula lakini unenepi, unashika pesa lakini unenepi. Nini? Ulitamkiwa uwe kembamba kama sindano. Kwa hiyo afya yako ni mgogoro gogoro kwa sababu yale maneno uliyotamkiwa. Lakini leo tuna habari njema kwa ajili yako. Leo tuna habari njema kwa ajili yako. Ulitamkiwa mabaya, leo tunabadilisha, tunaukata ule ulimi unaotembea na wewe. Ulitamkiwa hautashika chochote, ni ulimi uliongea kwa habari yako ulipokuwa unafanya kazi, ulipokuwa ukweni, kuna mwanamke alikutamkia ukafikiri kitu cha kawaida. Huo ulimi unatembea na wewe, lazima uukate. Iwe ni shangazi alikutamkia, kata. Iwe ni mjomba, kata. Iwe ni bibi, kata. Kata ulimi wowote ili uweze kuziona baraka zako. Kuna ulimi unatamka laana juu yako, umetamka mabaya juu yako, unatembea na wewe. Kata huo ulimi kwa jina la Yesu. Ukiukata utakatika, na yale maneno yatafutwa, yatapotea kabisa. Isaya anasema, Isaya 7:7, neno hili halitakuwa wala halitasimama. Kuna maneno ambayo yamesimama na wewe ya mabaya, yametamkwa kinyume chako. Kata hayo maneno, neno hili halitakuwa. Sema halitakuwa wala halitasimama. Sema amen. Unajua kabisa ulitamkiwa sehemu, ndio maana sasa hivi uko hivyo ulivyo, kwa sababu ya ule mdomo uliokutamkia mabaya. Yale maneno yamesimama na wewe. Ashukuriwe Mungu, umekuja kwenye mkesha wa leo, kwenye madhabahu ya Mosimo. Kuna vitu leo vitakatwa, kuna vitu leo vitaharibiwa, kuna vitu leo vitateketezwa. Leo yale maneno yatakuwa wala yatasimama kwa jina la Yesu. Maneno ya magonjwa yatasimama, maneno afya ya mgogoro haitasimama, afya ya kushindwa haitasimama kwa jina la Yesu. Ninakutangazia leo, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Mshike mwenzako mkono, mwambie neno hilo uliotamkiwa halitasimama wala halitakuwa, wala halitakuwa, wala halitakuwa. Sema fire. Halitafanyaje? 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 Sema kwa sauti kubwa. Kuna mtu amenigwa hapa. Sema kwa sauti kubwa. Tena. Tena. Maneno yao hayatakuwa wala hayatasimama kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, hayatasimama. Yeremia sio mjinga kurudisha makombola kule. Wewe unasema namwachia Bwana, na Bwana anasema na mimi nakuachia wewe. Mungu nakuachia wewe, pambana na adui yangu. Mungu anasema sawa, mimi nishawapa mamlaka nyinyi. Haya, unaniachia mimi nakuachia wewe. Issue ya kupambana ni wewe mwenyewe. Ukishaingia ndani ya Yesu unavaa mamlaka, unaanza kumtafuta adui wa uharibifu aliyekuandikia mabaya kwa ulimi wake, aliyekupiga vita, aliyeshindana na wewe. Kamata ule ulimi ukate, awe bubu. Sema amen.
Unajua wachawi chakula chao ni nyama, sema nyama za watu na damu. Kwa hiyo wataka ufilisike, uugue, uishe kwa mawazo ili wakule nyama. Sema aliwi mtu. Sema aliwi mtu. Sema aliwi mtu. Usiku wa leo tutakata ndimi zao na kuvunja meno yao kabisa. Unajua tunavunja leo meno ya chumbani na ya sebuleni. Ah, hujanisikia. Ya chumbani na ya wapi? Ya chumbani na ya wapi? Na ya wapi? Sebuleni unajua ni wapi? Ya mbele hapa. Haya hapa ndio ya sebuleni. Haya. Ya chumbani haya magego ya kutafunia nyama. Leo vunja meno yao ili wasinywe mchuzi. Ili wasile nyama, wanywe mchuzi. Wanywe uji, tena uji usio wa moto. Wakinywa wa moto watafanyaje? Wataungua mapengo. Nataka nikupe maandiko kama mawili hivi. Sema amina. Nataka tukawashughulikia, nataka tukangoe meno yao. Sema amen. Mtumishi wa Mungu, tusomee hapo Zaburi. Tusomee Zaburi 3. Sema amen. 3:7. 3:7. Mwambie leo tunakata ndimi zao, tunangoa meno. Yaani ukikata ndimi na ukangoa meno wanakuwa vibogoyo. Hawataweza tena kuzungumza. Mchawi akichukuliwa msukule anakata ulimi ili asizungumze, si ndio? Leo tunakata, tunageuzia kibano. Sema amen. Leo tunakata ndimi zao. Soma kwa sauti kubwa, mtumishi wa Mungu.
Zaburi 3 mstari wa 7.
Ehe.
Imeandikwa, Bwana uinuke, Mungu wangu uniokoe.
Ndio.
Maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki.
Unasemaje hapo? Namwachia Bwana na nondo kama hizo. Unasema umewapiga taya adui zangu. Taya, piga hii pa, anatema mate, anatema meno yote kama mate, anapigwa taya. Bwana uinuke, umewapiga taya, umewangoa meno. Leo meno yang'oke ya wachawi. Leo taya zipigwe za wachawi, wasile nyama yako, wasile biashara yako, wasile elimu yako. Leo taya tunazivunja, leo taya tunazing'oa, meno yao wayateme kwa jina la Yesu. Leo taya zinapigwa. Ukimwonea huruma kama ni shangazi, jauli lako. Ila sisi tunatuma malaika, malaika wanajua anayemtesa ni bibi yake, piga taya. Anayemtesa ni mamake, piga taya. Kwa hiyo ukishangaa ukakuta kule mamako kawa kibogoyo, usishangae, ni mkesha wa leo ndio alikuwa anakutesa. Sema amen. Kama ni bibi ndio jua alikuwa anakutesa, ngoa taya. Kuna maadui wanakuja kama simba, kama dubu. Vunja taya zao, ngoa meno yao, wawe vibogoyo, washindwe kunena mabaya juu yako. Sema amen. Weka mstari 58:6 Zaburi 58:6 Zaburi, weka mstari. Ehe. Zaburi. Wawekea hata wale wanaotutazama kule walio mbali, na wao wapokee neema hii kwa jina la Yesu.
Zaburi 58 mstari wa 6.
Ndio.
E Mungu, uyavunje meno yao vinywani mwao.
E Mungu, uyavunje meno yao vinywani mwao.
E Bwana, uyavunje magego ya wanasimba.
E Bwana, uyavunje magego ya wanasimba. Sema amen. Magego ya nini? Ya nini? Ya wanasimba. Ehe. Bwana asifiwe sana. Nisikilize. Haleluya. Anasema e Bwana, hicho ni mtu aliyeumizwa. E Bwana ni mtu aliyefanyaje? Aliyeumizwa. Ana maadui wamemzunguka. Wanakuja kama simba kwenye kazi, kama simba ili kumeza biashara.
Na shetani kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze, anasema mkeshe ili msiingie majaribuni. Mtafute simba wako adui, simba wako mchawi, ng'oa meno, vunja taya, ng'oa meno yake, ng'oa kabisa meno, ili asile nyama yako, asile biashara yako. Bwana, yavunje meno ya adui zangu, vunja magego yao. Natangaza leo adui zako, acha wavunje meno, acha wavunje magego kabisa. Watakula nyama yako, watakunywa uji kwa jina la Yesu. Hawatakunywa, hawatakula nyama, hawatatafuna mifupa. Chakula chao kitakuwa nini? Uji na zile pumba nao hapa misukule. Itakuwa cha kwao, sio cha kwako tena. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Ni wewe tu unaonea huruma adui zako. Leo nakuingizia roho ya hasira kuwafuata adui zako. Hasira ya Roho Mtakatifu ikuvae, uwafate kwa jina la Yesu. Ukamate nyundo, usipigane na adui yako ngumi. Sema amen. Wewe adui akikuchokoza jifungie ndani. Sema amena. Jifungie ndani. Chukua nguo yako, sema amen. Fuata maandiko yanavyosema, sema amina. Haleluya. Anza kuwakunguta meno yao, sema na kunguta. Hiyo ni Nehemia, andika Nehemia 5:13. Haya maandiko uyaishi, sema amen. Tatizo lako wewe usomi maandiko. Ndio maana upepo wa nabii ukija unakupitia. Sema amina. Upepo wa mtume ukija unakupitia. Kwa sababu tunakupa siri za ufalme usiku wa leo ili uweze kushinda katika jina la Yesu. Sema amen ya kutisha. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Uwe mtendaji wa neno, usiwe msikilizaji tu. Kuna mtu kapigwa sana, unasema namwachia Bwana. Hatuachiagi Bwana. Daudi alipigwa vita akawang'oa meno. Nehemia alipigwa vita akajifungia chumbani, akaingia kwenye. Usipigane ngumi na adui yako, utaenda Segerea, Pastor Amos hawezi kuja kukutoa. Ukipigana naye ngumi eti mshirika wako kanipiga ngumi ya hapa, aji Bishop aji kukutoa. Sisi tunapigana vita kiroho, na leo tutang'oa meno watu kwa jina la Yesu. Tusomee mtumishi wa Mungu Nehemia 5:13 anasema, tena nikakung'uta nguo yangu nikasema, Mungu na mkung'ute vivyo hivyo kila mtu nyumbani mwake na kazini mwake asiyeitimiza ahadi hiyo, naam na akung'utwe vivyo hivyo na kuwa hana kitu. Mkutano wote wakasema amina, wakamhimidi Bwana, nao watu wakafanya kama alivyoahidi. Unashika nguo yako kwenye chumba chako, unamwangalia yule adui anayeshindana na huduma yako, yule mwenyekiti wa mtaa ambaye hataki kazi ya Mungu iendelee. Unaingia ndani kimya kimya, sema fire. Unaanza kusema sasa. Haya yanaitwa maombi ya kikuhani, maombi ya kinabii. Unajitabiria mwenyewe, unaanza kukunguta, sema fire. Nashika nguo yangu. Tena unaweza ukaiweka kwenye maji kabisa, chopyu, ili maji yanapodondoka ndivyo adondoke kama maembe. Sema amina. Unaanza kusema na kunguta kama navyokunguta nguo yangu, ndivyo wakung'ute kazi zao, wakung'ute afya zao, wakung'ute vitambi vyao. Wanaojivunia vitambi, kung'uta vitambi vyao, kung'uta vitambi vyao, kung'uta vitambi vyao, kung'uta vitambi vyao. Hebu mtu mmoja ashike nguo sasa, sema kwa jina la Yesu, kama navyokung'uta ndivyo navyokung'uta maadui zangu, watesi wangu, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, ninawakung'uta wale waliojaza tumbo lao vitu vyangu vya thamani. Ninawakung'uta leo, na kung'uta leo vitambi vyao, afya zao, na kung'uta leo.
Anza kukung'uta. Unamkung'uta nani? Nehemia akaanza kukung'uta alipokuwa akichokozwa, hapigani ngumi za mwilini, yeye anajifungia ndani, anaanza kumlingana Bwana kwa maombi, akiwakung'uta adui zake. Leo wakung'ute, kung'uta watesi, kung'uta wachawi, kung'uta waganga kienyeji, kung'uta kanga yako, kung'uta nguo yako, shika kitambaa chako, anza kuwakung'uta katika jina la Yesu. Kama anavyokung'uta hivyo wakung'ute, kama anavyokung'uta hivyo wakung'ute wale waganga, wale wachawi, hivyo wakung'ute wale majini, hivyo wakung'ute wale washirikina, hivyo wakung'ute wale mapepo, hivyo wakung'ute. Tunawakunguta, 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 tunawakunguta. Na kung'uta umaskini, na kung'uta magonjwa, na kung'uta balaa zao, na kung'uta mikosi yao, kung'uta laana zao, kung'uta mikosi yao, kung'uta wachawi, kung'uta meno yao, wakung'ute leo, wakung'ute leo, wakung'ute leo, wakung'ute leo, wakung'ute leo. Omba, omba, kung'uta, kung'uta. Kuna malaika kukung'uta wameshuka mahali hapa kwa ajili ya kukung'uta. Leo tunawakung'uta, tunakung'uta mateso yao, tunakung'uta tabu zao, tunakung'uta. Kila mtu akung'ute, asiye na pesa, asiye na biashara, wale maadui tunakung'uta nyumba zao, watoto wao tunawakung'uta, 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 tunawakung'uta. Karabababa, riapasaka, riapashaka, riapasaka, rikoporiaba, riapashaka, riapasaka, rimandoriapa, karabababa, riposhaka, rimandoriapapa. Inawakung'uta katika ulimwengu wa roho, inawakung'uta. Wafuatia adui zako, anza kuwakung'uta, anza kuwakung'uta, wakung'ute, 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 wakung'ute. Kung'uta leo, kung'uta leo, kung'uta leo, kung'uta leo, wakung'ute, wakung'ute, wakung'ute leo, wakung'ute hao maadui, tunawakung'uta katika jina la Yesu. Inawakung'uta hao watesi, inawakung'uta katika jina la Yesu. Inawakung'uta, nakung'uta wachawi kwenye biashara, kwenye huduma hii, inawakung'uta wachawi kwenye huduma ya masomo, inawakung'uta, nakung'uta mikosi, nakung'uta balaa, inawakung'uta leo, inawakung'uta leo, inawakung'uta leo katika jina la Yesu. Nakung'uta mizimu ya ukoo, nakung'uta majini ya ukoo, nakung'uta wachawi wa ukoo, nakung'uta waganga wa ukoo, inawakung'uta, nakung'uta laana zao, nakung'uta laana zao katika jina la Yesu. Inawakung'uta leo, nawakung'uta, wakung'ute kwenye biashara yako, wadondoke, kila mmoja akung'ute, akung'ute kwa kufilisika, akung'ute kwa kuishiwa, akung'ute kwa kupotea, akung'ute kabisa, asionekane. Inawakung'uta, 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 inawakung'uta katika ulimwengu wa roho, inawakung'uta waliokaa mbele yangu, waliosimama kunizuia, inawakung'uta wale waganga kienyeji, wale wachawi, inawakung'uta leo katika jina la Yesu. Nakung'uta sura zao, nakung'uta vitambi vyao, waishe afya, wakome kabisa, inawakung'uta katika jina la Yesu. Inawakung'uta wanaonizuia kwenye mlango wangu wa baraka, inawakung'uta kama navyokung'uta nguo yangu hii, ndivyo wakung'ute, ndivyo wakung'ute, ndivyo wakung'ute, ndivyo wakung'ute, ndivyo wakung'ute, ndivyo wakung'ute, ndivyo wakung'ute. Leo nawakung'uta, leo nawakung'uta, leo nawakung'uta, leo nawakung'uta, leo nawakung'uta, leo nawakung'uta. Karapasaka, riapashaka, riapapa, riposaka, riapapapapa, kung'uta, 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 wakung'ute, kataa ya maisha, kataa hizo tabu zao, kung'uta, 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 wanakung'uta adui zako, ilo vazi linageuzwa kwenye ulimwengu wa roho kuwa moto. Bwana inawakung'uta leo kama unavyokung'uta hiyo nguo yako, hivyo adui zako wakung'ute, Wawe hawana kitu, wawe hawana kitu kwenye mifuko yao. Kung'uta fedha zao, wafilisike. Anayetumia nyota yako akung'utwe, anayetumia kibali chako akung'utwe, anayetumia huduma yako akung'utwe, anayetumia jina lako akung'utwe, anayetumia kazi yako akung'utwe, anayetumia maisha yako akung'utwe, anayetumia hatima yako akung'utwe, anayetumia huduma, anayetumia kazi, kizazi akung'utwe. Achia! Kung'uta leo, kung'uta leo, kung'uta leo, kung'uta leo, kung'uta leo, kung'uta leo, kung'uta leo. Ninawakunguta, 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 ninawakunguta kwa jina la Yesu. Ninawakunguta, ninawakunguta leo kwa damu ya mwana-kondoo. Ninawakunguta leo kwa damu ya mwana-kondoo. Ninawakunguta leo katika jina la Yesu. Malaika kunguta, malaika kunguta kwa damu ya mwana-kondoo, kama anavyokunguta ndivyo wakung'utwe wale wanga wa kijijini, wale wachawi wa mtaa wakung'utwe, wale wachawi wa langoni wakung'utwe, wale adui wa langoni wakung'utwe. Ninawakunguta, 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 ninawakunguta. Leo wakung'utwe, leo wakung'utwe, leo wakung'utwe, leo wakung'utwe, leo wakung'utwe. Ninawakunguta, ninawakunguta kwa jina la Yesu. Ninawakunguta leo wale mashetani, ninawakunguta, ninawakunguta kwa jina la Yesu. Ninawakunguta leo kwa damu ya mwana-kondoo. Waganga wa kienyeji ninawakunguta, mizimu ya ukoo ninaikunguta. Pisha, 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 teketea kwa jina la Yesu. Kunguta, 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 kunguta ile mizimu, kunguta uchawi, kunguta uganga, kunguta mikosi yote, kunguta balaa zote, kunguta laana zote, kunguta, kunguta kila kitu chako leo kinarudishwa kwa jina la Yesu. Wanakung'utwa maadui zetu, wanakung'utwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Piga makofi ya ushindi, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninageuza kinywa changu kuwa upanga ukatao kuwili wenye makali. Ninawaendea leo kwenye ulimwengu wa roho zile ndimi za kichawi, zile ndimi za kichawi zilizoandika mabaya kwenye maisha yangu, yale mabaya yao ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu walioandika kwenye anga langu, walioandika kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Usiku wa leo na mwaga damu ya Yesu, nafuta maneno yote mabaya niliyoyaandika mwenyewe, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta maneno yote mabaya niliyoyatamka kwa watoto wangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ndimi zozote za kichawi zilizotamka mabaya leo ninazikata. Ninakamata upanga kwenye ulimwengu wa roho, nakata ndimi za wachawi, nakata midomo ya wachawi, nakataa kutembea na mdomo wa kichawi, nakataa kutembea na mdomo wa mganga, nakataa kutembea na ndimi za waganga kwenye maisha yangu. Nakata hizo ndimi, ndimi za kichawi zinazoshindana na maisha yangu, kila ndimi zinazosimama kunizuia nisimuone Bwana, nazikata leo kwa jina la Yesu. Kila mdomo mchafu unaoni overtake kwenda kwenye baraka zangu, ninaukata kwa jina la Yesu. Ninaukata leo kwa jina la Yesu. Ninaukata leo kwa jina la Yesu. Kila ndimi iliyosimama kinyume na watoto wangu na maisha yangu na mikono yangu na miguu yangu na sura yangu, leo ninaukata, ninaukata ulimi wa maskini, ulimi wa magonjwa, ulimi wa balaa, Ulimi wa mikosi ninaukata, ninaukata. Ndimi za moto ninazikata, ndimi za magonjwa ninazikata, ndimi za mabaya ninazikata. Kila ndimi zinazonirudisha nyuma ninazikata leo, ninazikata leo. Wapotee leo kwenye maisha yangu. Nakata ndimi zao, nakata ndimi zao. Anza kukata ndimi, kata ndimi za wachawi, kata ndimi za laana, kata ndimi za mizimu, kata ndimi za waganga. Kila ulimi unaotembea na huduma yako, kata huo ulimi. Kila ndimi za kichawi, ndimi za kichawi, ulimi wa mchawi mmoja anayepambana wewe, ninaukata leo. Nakata midomo ya wachawi, nakata ndimi za wachawi. Parapapa, riapasaka, riposhaka, ripoporiapasaka, riapapapapa, riapasaka, riapashaka, riapasaka, riapashaka, rimamamama, riapasaka, riposhaka, riapasaka, riapa, riposhaka, riapasaka, karabababa, riapasaka, riapashaka, riapasaka, riapapa, rimamamama, riapasaka, riposhaka, ripoporiababa. Ninakata ndimi kwa upanga wa Roho. Karapapapa, imeandikwa kwa upanga wa Roho, lina upao wa upanga, linazikata ndimi zao, linakata ndimi za kichawi katika jina la Yesu. Kwa msaada wa Bwana ninafuatia jeshi katika jina la Yesu, ninalifuatia jeshi la ndimi za wachawi, kila walionifuatia kwa ndimi zao, kwenye baraka zangu, kwenye baraka zako, ninakata ndimi zao, ninakata ndimi zao, ninakata ndimi zao, ninakata ndimi zao. Ninakata ndimi zao, ninakata ndimi zao, ninakata ndimi zao, ninakata ndimi zao, ninakata ndimi zao katika jina la Yesu. Hizo ndimi zikate, hizo ndimi zikate, nakata ndimi zao, nakata ndimi zao, nakata ndimi zao katika jina la Yesu. Ninazikata ndimi, ninazikata ndimi, ninazikata ndimi, nakata ndimi za laana, nakata ndimi za magonjwa, nakata ndimi, kila ndimi inayotembea na huduma hii, nakata hizo ndimi, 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 kila ndimi za mashetani, kila ndimi za majoka, kila ndimi za wachawi wanaokujia kwa sura za nyoka, kwa sura za bundi, kwa sura za popo, kwa sura za ndege, kwa ndimi zao wanaolia, kwa ndimi zao ili wewe ushuke, wanaolia kwa ndimi zao ili ufilisike. Nakata hizo ndimi, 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 wanaolia ufilisike, wanaolia kwa ndimi zao ili uporomoke. Nakata ndimi zao, nakata ndimi zao, nakata ndimi zao. Leo Bwana amewaona katika jina la Yesu, walionoa ndimi zao kama upanga, kama mshale, ili wakutandike, ili wakuchome. Leo nakata zile ndimi zilizonolewa za kichawi, za waganga kienyeji, ninazikata. Ndimi za majini, ndimi za mapepo, ndimi za miungu, ndimi za washirikina, ninazikata, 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 ninazikata hizo ndimi leo nazikata, hizo ndimi leo nazikata, hizo ndimi, kata, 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 ndimi yoyote inayotembea na wewe kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye masomo yako, kata hiyo ndimi. Ule ulimi ambao hutaki usome leo tunaukata, leo tunaukata. Ambao hutaki uende kimataifa kwenye huduma yako, leo tunaukata. Ambao hutaki umwimbie Bwana kimataifa, leo tunaukata, tunaukata huo ulimi wa kichawi ambao hutaki sauti yako ya uimbaji iende kimataifa. Karababa, riapasaka, riapashaka, riapasaka, riapapapapa, riapasaka, riapashaka. Achilia moto, achilia moto. Kata hizo ndimi, kata hizo ndimi. Kuna ndimi zinakatwa kwenye ulimwengu wa roho. Malaika anapita na upanga, anakata ndimi za wachawi, za waganga kienyeji, ndimi za laana, ndimi za kushindwa. Umeshindwa sana, zile ndimi leo zinakatwa, zinazokuvuta nyuma, zile ndimi leo Zile ndimi leo zinateketea, zile ndimi leo zinawaka moto, tunaziteketeza. Ndimi za mabaya, ndimi za magonjwa, ndimi za balaa, ndimi za laana, tunaziteketeza. Malaika choma, malaika teketeza, ng'oa ndimi zao, kata ndimi zao, ziteketee. Ndimi za wanga, ndimi za kishirikina, ndimi za uganga kienyeji, tunazikusanya kwa jina la Yesu. Tunakataa kutembea na ndimi zao, tunakataa kwenye huduma zetu kutembea na ndimi za wachawi, tunakataa kwenye ndimi, tunakataa leo kutembea na ndimi zao kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Ile afya iliyozorota kwa ndimi ya mchawi ninaikata leo, ninakufungua kutoka kwenye ndimi za wachawi katika jina la Yesu. Tunapasua kile kifungo cha ndimi za wachawi, ninakikata, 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 ninafata, ninafata ndimi zao, ninakuja kwenye zile ndimi kwenye ulimwengu wa roho, ninakuja kwenye zile ndimi kwenye ulimwengu wa roho, ninakuja kwenye makubwa yao, kwenye makubwa yao, kwenye mapango yao, kwenye makaburi yao, waliposimama kwenye madhabahu zao iliyofanya uganga kwenye njia panda, waliokupiga kwa ndimi wakiwa makaburini, wakiwa njia panda, natuma moto, natuma moto, natuma moto, kata kata ndimi, ndimi za makaburini, ndimi za njia panda, ndimi za makaburini, ndimi za kwenye milima, nazikata waliposimama kwenye makaburi ili kushia na wewe kwa ndimi zao kwenye makaburi, kwenye njia panda, kwenye mapango, ninawafata, nakata ulimi, nakata hizo ndimi kwenye mapori yao, napeleka moto, napeleka moto, kata kata, kata kata, kata kata, kila ndimi zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto, zinateketea kwa jina la Yesu. Tunakataa leo, tunakataa leo, tunakataa leo. Batilisha, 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 batilisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ndimi zao zinawaka moto, zinateketea kwa jina la Yesu, ziteketee, ziwake moto kwa jina la Yesu. Moto! Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Ninakamata nyundo, navunja meno ya wachawi, ya sebuleni na ya chumbani. Nabomoa mawe, nabomoa meno. Anza kubomoa meno yao sasa. Bomoa kwa dakika chache. Bomoa, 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 bomoa. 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 Vunja meno. Vunja meno. Vunja meno. Vunja meno. Amen. Imekuwa kwako kwa jina la Yesu. Pale pale ulipo, pale pale ulipo, mtu ambaye ulitamkiwa maneno mabaya ukiwa unasikia, nyosha mkono. Ulitamkiwa maneno ukiwa unasikia mabaya, nyosha mkono. Amen. Kimbia mara moja hapa, nataka nitamke tu. Dakika chache nikutamkie tu. Kimbia mara moja hapa. Natamka tu, natamka tu. Dakika chache tunakutamkia. Baba, umesema kwenye Isaya 7:7, neno hili alitakuwa wala alitasimama. Ninafuta maneno yote aliyetamkiwa mwanao huyu kwenye nyumba aliyopanga, kwenye nyumba aliyojenga, kwenye kazi aliyopo, aliyetamkiwa na mtu yoyote akiwa anasikia ama kusikia yale maneno ambayo ni sheria ya uharibifu, ninayafuta kuanzia sasa kutoka kwenye madhabahu kwa damu ya mwana kondoo. Ninayafuta, ninabatilisha, kwa maana imeandikwa ulimi wa mwenye haki ni afya. Ninaumba afya kwenye ndoa, afya kwenye kazi, afya kwenye elimu, afya kwa watoto, afya kwenye uchumi. Ninaumba maongezeko, afya kuongezeka, afya kustawi, afya mafanikio. Kuanzia sasa kazi yako itakuwa na afya, uchumi wako utakuwa na afya, ndoa yako itakuwa na afya, huduma yako itakuwa na afya. Utaongea na utasikilizwa.
Na tamka baraka ya maongezeko, afya, sema amen. Imekuwa kwako katika jina la Yesu. Sema sisi ndio wale tunaotawala na Yesu Kristo. Luka juu, haleluya, amen. Bishop, karibu sana. Bishop, karibu sana. Bila shaka.